Tunashukuru sana taasisi ya Mkemia Mkuu pamoja na Mnazi Mmoja kwa kuadhimisha siku hii, wiki hii ya watu vinasaba duniani, ambao kilele chake inakwenda kuwa kesho kutwa tarehe 25 mwezi wa 4, na sisi tutaiadhimisha. Lakini nashukuru sana ofisi ya Mkemia Mkuu na Mnazi Mmoja kwa kuiadhimisha kwa aina yake, kwa kuwapa zawadi vijana wetu wenye vinasaba, wale watu wanaoishi na maradhi albinism na wengineo. Kwa kweli tumefanya kazi nzuri, lakini kazi nzuri zaidi kwa kuona kwamba wale watu tunawathamini, tunawatambua, lakini kadhalika kujua kama jukumu la serikali ni kutibu na kukinga. Hiyo ndiyo serikali ya Dr. Mwinyi imedhamiria katika kuhakikisha kwamba inatoa matibabu bora na inawakinga wananchi wake na maradhi, na ndio maana leo tupo katika siku wiki ya vinasaba duniani na tunakwenda kuiadhimisha kesho rasmi pale Verde. Kwa hivyo tunaomba kutoa wito kwa wananchi kwamba wananchi wote wajue kwamba kuna vinasaba ni maradhi. Ninaposema vinasaba ni maradhi yale ambayo yanarithiwa, ikiwemo maradhi mbalimbali. Lakini sasa kwa sababu ya utambuzi na sayansi ilivyoendelea, tunaiadhimisha siku hii tarehe 25 Mei kila mwaka, lakini kuna wiki nzima ili wananchi waweze kutambua jambo hili ni maradhi na maradhi ambayo yanatibika. Sasa unapopata mtoto labda ana albinism, unapopata mtoto ana maradhi yote, usiache kufika katika vituo vya afya au hospitali ili upate utaalamu. Wataalamu wapo na matibabu stahiki na ushauri stahiki utapewa ili mtoto yule aendelee kuishi na kujihisi kama watoto wengine. Tunashukuru sana Rais wetu Dr. Mwinyi kwa busara zake na jitihada zake za kuimarisha huduma ya afya Zanzibar, na mimi nasema Dr. Mwinyi mitano tena.
Kwa majina naitwa Dr. Faridi Mzee Mpatani, ni mkemia mkuu wa serikali Zanzibar. Awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakika katika miaka yake minne hii ya uongozi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Zanzibar kwa mjumla tumeweza kuendelea sana, na moja katika sehemu ambazo zimepiga maendeleo ni katika sehemu za afya. Kwa Mheshimiwa Rais ameimarisha huduma za afya, ameimarisha miundombinu ya afya. Kwa katika huduma hizi leo hii katika wiki yetu hii tunaazimisha wiki ya vinasaba duniani, ambayo katika siku hii tunaazimia tukiwa na kauli mbinu ambayo kutoa uelewa na ufahamu katika jamii kuhusu matumizi ya vinasaba katika kutambua maradhi au magonjwa ya kijenetiki. Kwa leo hii tumekutana, kwanza tumeanzia hospitali ya Mnazi Mmoja, ambapo hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, na hapa tumeishia katika hospitali hii ya Jitimai kwa lengo la kuweza kuwafariji hawa wahanga ambao wamepata athari ya magonjwa ya kijenetiki, kwa kuwajulia hali na kuweza kuwafariji, kusikiliza changamoto zao na kuwapa zawadi ambao waweze kujifeel kwamba nao tuko pamoja katika kuendeleza ni maendeleo yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa sherehe hizi kwa duniani zimeanza zamani na chimbuko lake lilikuwa mwaka 1953, lakini kwa upande wa Zanzibar tumeanza rasmi kuisherehekea mwaka jana, ambayo ilikuwa tumesherehekea tarehe 24, ilikuwa mwezi wa Aprili 2024, na mwaka huu tunaisherehekea sherehe hii ambayo inategemea itakuwepo. Hali halisi, kwanza nitoe history kidogo. Kwa upande wetu wa Zanzibar, shughuli za upimaji wa vinasaba imeanza 2019, ambayo serikali kwa kupitia wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali ilitengeneza hii kanuni ambayo ya usimamizi wa vinasaba. Kwa taasisi yetu ambayo wakala maabara mkemia mkuu wa serikali tunachunguza ambao vinasaba hivi vina matumizi mingi. Moja katika matumizi yake ni kupata utambuzi wa magonjwa ya kijenetiki. Vile vile vinasaba inatumika kwa ajili ya kuangalia wahalifu. Vile vile vinasaba inatumika kwa ajili ya kuangalia baba halisi wa watoto na matumizi mengi. Lakini katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu inadili sana katika masuala ya kupata utambuzi wa magonjwa ya kijenetiki. Kuna wananchi ambao wanatoka Zanzibar na vile vile nje ya Zanzibar, nikimaanisha Tanzania bara, wanakuja wanafika katika wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kupima hivyo vipimo ambavyo nilivitaja awali, ambao vipimo vinakuja kwa ajili ya kuangalia mtu baba halisi wa mtoto. Vile vile sasa hivi tunataka tuboreshe Taasisi yetu tuiboreshe katika engo hizi za kuweza kupata utambuzi wa hii magonjwa ya kijenetiki, ambao kuna magonjwa sickle cell disease, kuna magonjwa xeroderma pigmentosa na kuna mengine magonjwa ambayo tunataka tuanze kuwatambua pale na kuweza kutoa mwamko kwa jamii ili iweze kujua kwamba taasisi yetu na Zanzibar kwa ujumla tumeanza rasmi kuweza kuchunguza magonjwa na kuisaidia jamii kwa ujumla. Vinasaba kwa ujumla viko vingi, yani tukisema general, kwa sababu kwa taasisi yetu tukiangalia makosa jinai haya viko vingi, vinafika 1000 na kitu. Lakini kwa mnasaba huu wa magonjwa ya kijenetiki ndo tunataka tuanze rasmi hilo zoezi. Wangu katika jamii kwamba jamii iwe tayari kulipokea hili swala, iwe tayari kulipokea na waweze kutupa mashirikiano kwa ujumla, taasisi yetu na serikali kwa ujumla, waje tuweze kuwachunguza na tuweze kuwapa taaluma ili iweze kuondokana, iweze kufifia Zanzibar na iweze kuondoka kabisa maradhi ya kijenetiki.
Kwa majina anaitwa Wanu Mwadini Haji, ni shujaa wa sickle cell, pia ni waziri mkuu wa jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi ya sickle cell. Jamii naambia kwanza wasiwanyanyapae wagonjwa wa sickle cell, pia waache kuwakatisha tamaa maneno ambayo kuwa hawafiki mbali. Mtu akifika miaka 15 anakufa. Tunawashajihisha waje kliniki, wakipata kula dawa zile, wakipata elimu inakuwa inasaidia. Changamoto ni nyingi. Kwanza ndo hivyo, kuna watoto wengine wanafikia wanasema wao watajiua kwa sababu wenzao wananyanyapaa mitaani, wanasema kwamba wao hawafiki miaka 18 watafariki, haendi skuli mtoto, haendi chuoni kwa sababu ana tatizo la sickle cell. Kwa hiyo tunawashauri, tunakuwa tunakaa nao pamoja, tunawapa elimu, wanapata uelewa, wanahudhuria vizuri na wanasoma na wanafaulu vizuri.